Tanzania, napenda kuwapongeza kwa dhati Yanga Afrika kwa ushindi ambao mliupata kwenye mechi ya kwanza dhidi ya TP Mazembe wa bao 3-1, lakini niwapongeze kwa sare ya bao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako. Real Bamako sio timu ndogo, sio timu ya kubeza, lakini kama mmeweza kupata sare nyumbani kwao, manake kwa Mkapa hawatoki. Na tunawapongeza sana na tunawatakia kila la heri kwenye mechi yenu ya tarehe 8. Najua mnacheza na Real Bamako uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Nawapongeza sana viongozi wa Yanga, Mheshimiwa Rais, hongereni sana. Mheshimiwa Rais ameniambia nije niwasilishe mchango wake wa kuwatia zishusheni kidogo.
Sasa maiki zishuke. Kibunda kionekane.
Nilikuwa nasema Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasilishe ahadi yake aliyoitoa ya kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo Yanga watalifunga kwenye michuano yao ya kombe la shirikisho, lakini Simba watafunga kwenye michuano yao ya ligi ya mabingwa. Najua hapa sitaki sana kutajataja Simba, lakini Mheshimiwa Rais anatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli kwa timu zote mbili kama alivyoahidi, na niko hapa mbele yenu kuwakabidhi fedha za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, akiahidi anatekeleza, hakuna longolongo, hakuna kusubiri mpaka mrudi nyumbani. Ndio maana nimetoka Dodoma leo asubuhi, nimekuja kuwasilisha pesa ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 5. Hizi hapa Mheshimiwa Rais, milioni 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi sana, Mheshimiwa Rais anataka muendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Muiwakilishe vizuri nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, na yeye amedhamiria kuhakikisha eneo hili la michezo analishika vizuri. Kwa Tanzania ameanza na timu ya taifa, amekuja na timu zinazotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ataendelea kwenye miundombinu na kila kitu. Hongereni sana Yanga na kila laheri kwenye mashindano yanayofuata. Nondo, Captain Mayele, uko vizuri? Uko bie? Safi, hongereni sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Basi subiri nipite, mimi nipite hapa. Subiri mimi nipite hapa. Subiri mimi nipite hapa.
Sawa. Eddie, angalizie begi na mfuko hapo. Begi na mifuko hiyo hapo. Sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeondoka Dar es Salaam salama na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumerejea nyumbani salama. Tuliondoka Dar es Salaam tukiwa na alama 3, tunarudi kutoka Mali tukiwa na alama 4 kwenye kundi letu. Maana yake ni kwamba kama club tumefanikiwa kuvuna alama 1 ya ugenini. Kwa hiyo hesabu zetu kwenye group letu bado ziko vizuri, na tuwaambie mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla, Young Africans malengo yake makubwa msimu huu ni kucheza kwanza robo finali ya kombe la shirikisho. Na kwa jinsi hesabu zilivyo, kila kitu kipo sawa. Sasa tumefika hapa kama ahadi ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kila goli litakalofungwa kwenye michuano hii tutapata milioni 5. Na sisi vijana wamekwenda kupambana pale Mali tukapata goli 1. Kwa maana yake kwenye zile 15 tunaongeza 5 zinakuwa 20. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe kaka yangu Msigwa hapa ambaye ndio amekuja na hichi kibunda na amependeza. Kwa tukwambie umependeza na uzi wako wa njano wa haya. Huu ni uzi wa kimataifa, uzi ambao haumkatai mtu. Tunafahamu jezi zingine huwa unavaa tu kwa sababu ya kazi, lakini ni jezi ambayo unaivaa na unajua kwamba unapendeza. Karibu sana uzungumze, na hapa tuko na rais wa club, tupo na captain hapa na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, na nadhani tumesahau mechi iliyopita ya Jumapili, na hapa ni mchezo mwingine tunacheza nyumbani, na sisi target yetu ni mechi zote za nyumbani lazima tupate ushindi, na kesho tutaingia uwanja wa mazoezi.
Kuna zoezi la mama hapa. Njoo tuchukue hela yetu kwanza Mayele.
Tuna
Njoo tuchukue hela yetu. Hela yetu kwanza.
Mayele hela kwanza.
Na interview zipo, njoo kwenye kibunda.
Other game that come after this game away.
今日これからね、チームが帰ってくるんですけども、この彼らに対して一言コメントと、それからこれからまたゲームに組んで、そのことについてちょっと一言何か応援のサポ一言。
いやいや、もう本当に国をね、挙げて代表していつも頑張っているチームの皆さんに本当に感謝の気持ち、ありがとうという気持ちと、これからもタンザニアのために1位を目指して頑張ってくれ。
So he said so then here the day, so the national team right here. That then so the very nice he's so and fun, he's so push this so the day team. Please number one, so and always so they still and please keep in so training. Thank you.
How you choose Young Africans and not other teams?
うん。どうやってこのアフリカのチームを知ったんですか？
まあずっとテレビでも見てたし、でテレビで見てて、でいつもすごいやっぱり頑張ってやってるので。
Okay. So that he's known that everything so then watching this so the cable TV. So he's watching so this here and there's a Tanzania team. He's so famous in the self. So then so please keep so the number one team. Yeah, thanks very much. あなたの名前は？
あ、なお林丸。林丸。
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.